Katika simu kuna kitu kinaitwa double tap, yaani ni ile unabonyeza simu mara mbili ikawaka ama ikajizima yenyewe kufunika kioo chako kudisplay hapa.
Simu. Ya.
Simu inapokuwa on lakini inajifunga tu kioo chako hapa, ikajiwasha ikajizima ikajiwasha, kama ninavyofanya mimi hapa. Nime double tap imezima, nika double tap tena ikawaka. Hivyo ndo namaanisha mfano huo. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, ikiwa tu unahitaji kufanya kitu cha namna hiyo, kitu cha msingi sana sana, maana njia hii ni nyepesi sana, lakini wengi wamekuwa wakisahau. Naomba tu ujitahidi kukumbuka kwamba double tapping inamaanisha kufunika huu mwanga unaonekana hapa katika kioo chako, ama kufungua pale unapokuwa umeshindwa, batani za simu yako labda zinasumbua, kwamba utazima kwa kutumia power off, power on, batani ya kuwashia na kuzimia labda inakusumbua kubonyeza, labda unatakiwa ubonyeze sana. Sasa hicho kitu wengi imekuwa kikiwasumbua, wafanyeje ili wafikie hapo? Lakini njia ni nyepesi sana, tujifunze pamoja. Lakini kabla ya kujifunza, naomba kumbuka kubonyeza subscribe endapo tu wewe ni mgeni wa channel hii hapa. Lakini kama ni mwenyeji wa channel na mafunzo yetu haya, naomba ndugu yangu endelea kunisambazia video hizi. Bila shaka ni faida kwa wengine, ni faida kwangu pia, lakini naomba nisaidie kushare hizi video kwa watu wengi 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 wajifunze, nasi twende kujipatia katika hili, na Mungu akubariki. Naomba utagusa hiyo neno subscribe ikiwa wewe ni mgeni, naomba utabonyeza like na uta comment hapo. No comments namaanisha unitolee ujumbe ambao utakuwa ni msaada labda kwangu, ama ushauri, au kwa kufuatana na kitu ulichokiona, unatolea maelezo yote yale, unaweza kufanya hivyo, sio lazima, lakini naomba iwe hivyo. Kama kuna ushauri ukanishauri. Anyways, ngoja tujifunze kuhusu hichi kitu. Njia hii ni nyepesi sana, ila hatua yake tunafuata tu kwa ufupi. Basi utabonyeza utaenda kwenye kipengele kile cha setting ambacho ni hiki hapa, ama kama hutaki kuingilia hapo, unaweza ukafungua mafaili yako kama kawaida, ukaitafuta setting ndani ya mafaili yako, setting katika mafaili yako humu itakuwa ni hii hapa, nadhani tunaiona. Ukishafungua hapo hiyo setting utaiopen kwa, tunamaanisha kufungua, utaifungua hapo kwa kuclick mara moja. Ukisha click hapo, wewe unahitaji uende katika kipengele kinachoitwa, na hapa inategemea na simu na simu. Kuna zingine hicho kipengele kinapatikana ndani ya accessibility, lakini simu nyingi zimekuwa na kipengele moja kwa moja kimeandikwa micro intelligence. Micro intelligence. Micro intelligence ambayo ni hii hapa. Hapa ndio tumelenga sana sisi. Baada ya kufika hapa, utafanyeje? Utafungua hiyo micro intelligence, lakini mimi nilikuwa tayari nimeshaweka on. Ndio maana sehemu ambayo inanihusu sana mimi ni hii hapa, lakini nishaweka on kama unavyoiona hapo, ipo tayari.
Sasa tufanye kama haipo on kama hivi hivi, ndio tunarudi sasa kule, tutokee huku nyuma kidogo kama hivi. Kwa ni kama kawaida tunaenda micro intelligence hapa, then unaenda kwenye tapping work hapa. Unaona hapa ndipo utakapo turn on, utagusa hapo kama hivi. Ukishafanya hivi utakuwa umefanya nini? Umeifungua. Lakini inawezekana uka click mara mbili hapa pia unaweza kufungua ukaiangalia kwa ndani, uka click tap, inafunguka moja kwa moja kwa ndani, unapata na maelezo mengine. Unaweza kufungulia hapa pia ni vile vile tu hapa ni vile kama ulivyofungua kule ndivyo hivyo hivyo, lakini lengo la sisi ilikuwa ni kufungua hicho kitu kiwe on. Na ukifanya hivi inakuwa maelezo, double click the center of the screen to quickly turn on the screen. When you double click the status bar or home screen and lock the blank area of the screen, the screen will turn off. That means utakapo click hicho kitu kama mkono unavyoonyesha katika screen, hiyo sura ya screen ya I mean hiyo screen yako hapo itaji blank, yani itakuwa kama imeslip, itakuwa imejizima muonekano wa hapo juu, lakini uki double click tena itaonyesha tena kama inavyoonekana hapo. Una click inawaka, una click inazima. Ndio mfano mkubwa ambao tulikuwa nataka kukuonyesha kwa leo. Ukirudi tena utarudi, labda unataka ku turn off, unaweza ka turn off tena kama kawaida hivi, una turn on, una turn on kama kawaida. Na hiyo ndio njia rahisi ya kufanya simu yako ifanye double click, I mean tapping work, kuifanya screen yako ionekane. Narudi kwa nyuma hivi kidogo ni kuonyeshe sasa. Baada ya kuweka on, mimi na double click hapa, napiga pop up, imejizima. Napiga tena mara mbili pop up, imewaka, au sio? Hivyo ndivyo tunavyofanya kuifanya simu iwe hivyo. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami, asante sana na kushukuru sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nami. Naomba usisahau kusambaza kwa wengine. I mean, share hii video kwa watu wengi kwenye magroup, kwenye Facebook huko, Instagram, Twitter na kila sehemu. Nitakushukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki sana.